Godswill Akpabio ndio uwanja ambao unatarajiwa kutumika katika mchezo wa leo Jumapili, robo fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wenyeji Rivers United dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huu ni uwanja ambao unapatikana katika kitongoji cha Uyo nchini Nigeria, ambao umetumia zaidi ya shilingi milioni 99 euro kwa maana ya fedha ile ya Umoja wa Ulaya mpaka kukamilika kwa ujenzi wake. Uwanja huo ndio unatarajiwa kutumika katika mchezo wa Rivers United dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao unatarajiwa kupigwa leo Jumapili majira ya saa 10 kamili za mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Uwanja huu una uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 30,000 ambapo hapo zamani ulikuwa unafahamika kwa jina la Akwa Ibom, ambapo unapatikana huko kusini mwa Nigeria ama katika nchi hiyo ya Nigeria. Ulifunguliwa rasmi mwaka 2014 ambapo Rivers United walikuwa hawautumii, lakini wao walikuwa wanautumia uwanja unaopatikana huko Port Harcourt nchini Nigeria. Kabla ya CAF kuwakataza kutumia uwanja huo, ndipo Rivers United wakaanza kutumia uwanja wa Godswill Akpabio katika hatua ya makundi, japo walijaribu kutaka kurejea Port Harcourt, lakini bado shirikisho la soka Afrika kwa maana ya CAF waligomea. Hivyo mbungi kati ya Rivers United na Yanga inatarajiwa kupigwa hapa katika uwanja wa Godswill Akpabio, uwanja ambao unakadiriwa kuchukua mashabiki zaidi ya 30 ambao wanaweza kuingia kwa wakati mmoja. Mchezo kati ya Rivers United na Yanga ni mchezo wa kwanza kabisa wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao kama ambavyo nimekwisha kukuhabarisha hapo awali unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni mara ya pili kwa timu hizo kukutana katika mashindano ya kimataifa. Ikumbukwe mwaka 2021 katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga walikutana na Rivers United ambapo walipoteza katika michezo yote miwili, kwa maana ya mchezo wa kwanza nyumbani na mchezo wa pili ugenini kwa margin ya bao 1-0 kwa kila mchezo. Mchezo huu kwa Yanga ni mchezo wa kulipiza kisasi, huku kwa Rivers United ukiwa ni mchezo wa kufa na kupona, kusaka matokeo ama alama tatu muhimu kwa ajili ya kujiweka vizuri kuelekea mchezo wa marejeano ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Aprili 30 mwaka huu, kwa maana ya Jumapili ijayo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali zinazoletwa hapa hapa, lakini usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.